Mechi kubwa kubwa nyingi, Yanga mmekuwa na utaratibu wa kumpa mchezaji mechi. Hii mechi anapewa nani? Ndugu zangu wana Yanga, hii mechi kwa heshima kubwa kabisa. Bwana, naambiwa atulie, natangaza mwenye mechi hapa. Kwa kutambua umuhimu wa mchezo wa Jumamosi, ukubwa na ugumu wa mchezo wa Jumamosi na upekee wake, sisi kama Yanga tumeamua mchezo huu wa Jumamosi. Hamtaamini macho yenu. Tumeamua mchezo huu wa Jumamosi tuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni wazee day. Wazee wa Yanga wote duniani, hii mechi ni ya kwenu. Tukifungwa ni nyie. Narudia, kwa kutambua ukubwa, umuhimu na upekee wa mchezo huu wa Jumamosi, sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa Jumamosi, Kariakoo Derby hii ni maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni wazee day. Andika pale wazee wa Yanga day, yani siku yao. Sasa amsicheke wazee wangu wa Yanga, tungeweza kumpa mchezaji hii mechi, tungeweza kumpa kiongozi hii mechi, lakini tumeileta kwenu. Mmekuwa na sisi pamoja na uongozi ukasema ni nafasi sasa ya kuwaheshimisha wazee wetu, na tunaomba mkatuheshimishe kwenye Kariakoo Derby. Mje kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini tunaamini dua zenu zitakuwa silaha na kinga kwa wachezaji wetu kwenye mchezo huu. Tumewakabidhi wazee wa Yanga Kariakoo Derby. Hii mkaweke headline kubwa. Na wazee wameniambia wako tayari. Wazee wako tayari. Wachezaji wamesema wao focus yao ibakie kwenye kutafuta ushindi tu kwenye pitch. Ila wanaomba dua za wanayanga zikiongozwa na wazee wetu zikawape nguvu na kinga kwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini hapo tumefunga. Kariakoo Derby hii ni special kwa wazee wa Yanga. Hatari sana eh. Sasa kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari niyapokee. Baada ya hapo tukaanze mchaka mchaka. Hamasa tutakuja kuwatangazia. Tunaye mwenezi Jimmy Kindoki atakuja kuonyesha hamasa nzima ya matukio tutakayoyafanya wiki hii. Hamasa ni kama kawaida yetu.